إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول جل شأنه: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراضي منكم. ويقول صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo la kumtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo yetu ya leo tutaangalia misingi muhimu ya biashara. Kwa nini tumetaka kuzungumzia hilo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatili illa an takuna tijaratan an taradhi minkum. An taradhi minkum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika sura ya 4, Suratun Nisa, aya 29, juu ya maisha yetu ya kila siku. Ni dhahir shahir, hakuna mwanadamu ambaye hujitosheleza kwa kila kitu. Utakuwa na hichi kile haunacho, utakuwa na mazao lakini una mahitaji ya mifugo. Hivyo basi lazima jamii ishirikiane kunako mahitaji baadhi yao. Utakuwa una pesa lakini bidhaa hauna, au utakuwa na bidhaa lakini pesa hauna. Kwa mantiki hiyo, sheria tukufu ya Kiislamu ikatewekea misingi ya kuweza kubadilishana hayo manufaa kwa mtu kupata kile ambacho hana kwa njia ambayo ni salama, njia ambayo inakubalika kisheria bila kumdhulumu mwenziwe. Nayo ni njia ya biashara. Na biashara, kwanza neno hili limetoholewa katika lugha ya Kiarabu, japokuwa ni la Kiswahili. Asili yake ni bai', nako ni kuuza, washiraa ni kununua. Likaja biashara, yakaunganishwa maneno mawili ikawa kilima moja, likasanifiwa likawa ni rasmi kutumika katika lugha adhimu ya Kiswahili. Hivyo Allah akaweka njia ya kunufaishana baadhi yetu dhidi ya baadhi ya nyingine. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu ninyi kwa ninyi kwa njia isiyokuwa ya haki na dhulma, yani njia ya batili, illa, isipokuwa maweza kunufaika, antakuna tijaratan, iwe kula mali ya mwenzio ni kwa njia ya mabadilishano ya kibiashara, an taradhi minkum, tena siyo ikrahan, siyo kulazimisha, la, biashara pia hiyo iwe kwa maridhiano baina yenu. Hapo ndiyo mtu karuhusiwa kula cha mwenzake. Lakini pia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, watu wawili muuzaji na mnunuzi wana khiari zao katika mikataba yao ya kibiashara, wakati ule wanafanya mikataba yao ya kibiashara. Tutakuja kuangalia khiari katika masomo mengine kunako hutuba zingine. Kisha mtume akasema, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, ikiwa wanaofanya biashara wawili, muuzaji na mnunuzi, wakitumia ukweli katika muamala wao huo wa kibiashara na wakabainisha ukweli wa bidhaa yenyewe na thamani ya bidhaa, burika lahuma fi bai'ihima, watabarikiwa na kupewa ziada katika biashara yao. Wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima, ikiwa hawa wanaofanya biashara wawili, muuzaji na mnunuzi, wakawa wametumia urongo katika biashara hiyo au wakaficha ukweli wa majambo, Allah ataondosha baraka katika biashara yao. Hii ni misingi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameiweka, na kila mmoja hatoi katika misingi hii. Kama hutokuwa mnunuzi utakuwa ni muuzaji tu, na ndiyo maisha yetu ya kila siku. Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, khalifatul muslimina athani, kiongozi wetu sahaba mkarimu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, ambaye pia ni khalifa wa pili baada ya Abu Bakari, alipata kusema maneno haya: la yabi'u fi suqina hadha man lam yatafaqahu fi ddin, kamwe asifanye miamala ya kibiashara kunako mauziano yetu au soko letu, huna bimaana kunako majambo ya kibiashara, isipokuwa yule ambaye mwenye weledi katika maswala ya biashara. Maana yake jambo hili ni jambo la muhimu kulifahamu katika maisha yetu ambayo tunaishi nao kila siku, ili kujiepusha kutodhulumu au kudhulumiwa. Huu ni msingi Uislamu na uweka ili kwenda sambamba na hali ya ulimwengu ambayo kila mmoja huhitaji cha mwenzake ambayo yeye hanacho kitu hicho. Lakini pia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika masimulizi ya Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi al-Yamani radhiyallahu anhu anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa at-tayyiba, kwa hakika Allah ni mzuri na hapendi vitu isipokuwa vile ambavyo ni vizuri, havina uchafu. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin faqal, kwa hakika Allah amewaamuru waumini wote kama alivyowaamuru mitume pia, au kwa kile ambacho mitume pia aliwaamuru hicho. Thumma tala qawla Allahu ta'ala, kisha akasoma kauli mbili za Allah mtukufu. Moja ni katika Suratul Mu'minin sura ya 23 aya 51, Allah anasema ya ayuha rusulu kulu min tayyibati wa'malu saliha inni bima ta'maluna alim. Allah anawaamrisha mitume wake, anasema enyi mitume, kuleni vitu vizuri, manake vitu ambavyo ndani yake havina dhulma wala udanganyifu. Wa'malu saliha, na mtende mambo mema. Inni, kwa hakika mimi Allah, bima ta'maluna alim, Kwa myatendayo ninayafahamu mno. Kisha Allah akaendelea kusema katika sura ya pili, Suratul Baqara aya 172, akasema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vitu vizuri ambavyo havina dhulma wala wizi ndani yake katika vile Allah alivyokuruzukuni. Kisha Mtume akaendelea kusema thumma dhakara ar-rajula yatilu safara ash'afa aghbara. Kisha Mtume akamtaja mtu mmoja aliyotoka katika safari ndefu akiwa na mambo yamemzonga, hana la kufanya, ash'afan wa aghbara, akiwa ana nywele timtim, lakini pia ikiwa pia mavazi yake yamejawa na vumbi. Yamuddu yadaihi ila samaa, huyu mtu ananyosha mikono yake miwili mbinguni kumwomba Allah mahitaji yake, akisema ya Rab, ya Rab, e Mola wangu nipe kadha, nipe kadha, nipe kadha. Lakini wa mat'amuhu haram, chakula chake amekipata katika njia isiyokuwa ya halali, ni ya haramu. Wa mashrabuhu haram, na pia kinywaji chake hali kadhalika ni cha haram. Wa malbasuhu haram, na pia mavazi yake ni ya haram. Wa ghudhiya bil haram, na pia ameshiba na kutononoka kwa njia ya haram. Fa anna yustajaba lidhalik, vipi mtu huyo ataitikiwa maombi yake katika hali kama hii? Mtume anatukumbusha umuhimu wa kujua utafutaji wetu lazima kuwe na kufahamu zile njia sahihi ambazo ni za utafutaji, na ikiwa tutapondoka na kwenda kinyume na hivyo, basi hata maombi yetu hayatakubaliwa kwa sababu tu ya kula vilivyokuwa si vya halali, yani vitu vya haramu. Katika masimulizi mengine Mtume anasema innahu la yadkhulu aljannata lahmun nabata min suhtin annaru aula bihi. Mtume anasema innahu, kwa hakika si vinginevyo, la yadkhulu aljanna, hautoingia peponi, lahmun, au haitoingia peponi, lahmun, nyama yoyote ile, nabata, imenenepa, imetononoka, imependeza, min suhtin, kutokana na kipato cha haramu. Kama Allah alivyosema akiwabeza na kuwatweza wale ambao hula haramu katika Suratul Maida sura ya 5 aya 46, Allah anasema sammauna lilkadhbi akaluna lisuhti, watu wa aina hiyo ni wasikilizaji kwa ajili ya kusema urongo. Akaluna lisuhti ni walaji wa mali iliyokuwa ya haramu. Annaru aula bihi, Mtume akasema mtu ambaye mwili wake umetononoka na kunenepa na kunawiri kwa mali ya haramu, basi moto ni bora kwa mwili huo. Maana yake lazima aingie na kutiwa katika moto wa Jahannam, waliyadhi billahi min dhalik. Ndugu zanguni, katika biashara pia kuna arkan, kuna nguzo za biashara lazima mtu azifahamu, na kuna shurut, kuna mashariti ya biashara lazima mtu ayafahamu, na kuna mambo ambayo yamekatazwa katika biashara za mtu ayafahamu. Lakini tutaangalia zile nguzo ambazo ni za muhimu, ambazo zimetoholewa kupitia mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, nazo ni tatu tu. Wa hiya al-aqid. Kwanza katika biashara lazima apatikane al-aqid, yani wale wanaofunga mkataba wa biashara, manake muuzaji na mnunuzi. Walmaqudu ilaihi, na kile ambacho kinafungiwa mkataba, maana yake ni bidhaa inayouzwa. Wasigha, na mtindo au namna ya ufanyaji wa mauziano hayo, ni mkataba wa kimaandishi, ni ushahidi wa aina gani? Hizi ni nguzo tatu za muhimu ambazo lazima tuzifahamu ili kufanya biashara zetu katika hali ambayo ni ya haram, ya halali. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah anasema amehalalisha miamala iliyokuwa ya kibiashara na ameharamisha miamala inayofuata taratibu zisizo za Kiislamu, au ni miamala ya riba. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha wad'uuhu antum muqinuna bil ijabah. Alhamdulillah hamdan yafuqu wa ya'lu hamdan hamidin Hamdan yakunu lana ridan wa salahatan inda rabbil alamin rabbul makhluqati jami'a aljan wal insi wal hayawanati wa ghayrihim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala atqal khalq akramahum wa abarrahum sayyidina Muhammadun salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia naihusia nafsi yangu na kwa jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo yetu ni misingi ya biashara katika Uislamu. Tumekomea katika nguzo tatu za biashara, nazo ni muuzaji na mnunuzi, nguzo moja hiyo, pia bidhaa inayouzwa nguzo ya pili, mwisho ni aina au mtindo wa mauziano yenyewe. Tutakomea hapo na insha Allah biidhnillahi taala tutaendelea mfululizo wa mbalimbali katika masailu tijara au ya biashara, kama vile masuala ya rehani au bondi, masuala ya musharaka wal musaqat al muzaraa, yani masuala ya ushirika katika biashara, masuala ya kilimo na ushirikiano na ufugaji, masuala ya taksit, kuuza kwa kudunduliza au installment. Yote tutaangalia katika hutuba zingine ambazo zitafuata huko mbele. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma aminna fi awtanina. Rabbana ij'al hadha al-balada aminan وارزق أهله من الثمرات يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقهم بطانة صالحا يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا وكل من له حق علينا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.